Bwana, si kuna shahada, kuna ubaya gani? Haya, mara mwasikia tena siku ya Idi watu waadhini Allahu akbar, Allahu akbar. Vipi jamani, kuna ubaya gani? Ndiyo mchezo wa ahlul bid'ah, wamefungua milango hawanashindwa kuifunga sasa, kwa sababu bid'a haina hoja katika dini. Hoja ni akili na hawa ya nafsi. Hivyo hivyo hutumia hoja nyingine, mnasikia kwenye mabaraza wanasema bwana, nyinyi mawahabi, yani wakiwakusudia Ansari, nyinyi mbona hao mabwana zenu huko Saudia washerehekea Maulidi? Kisa ambiwa wamekuta gazeti moja limeandikwa la Rabita la toka Arabuni. Lugha jamani ni gogoro kubwa sana. Lugha inaweza ikawa mgogoro au nia ya kupotosha watu. Kigazeti kimeonyeshwa hadharani, kimeandikwa iftataha khadimu lharamaini alsharifaini mashru'a tawsi'ati lharamaini fi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Mfalme muhudumu wa Maka na Madina, mwenyewe anajiita Mfalme Fahd, amefungua mradi wa upanuzi wa msikiti uliokuwa wa Maka katika mazazi. Hawakutaja neno Maka, wamesema mahala alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wametaja neno maulidi kilugha ile tuliyozungumza. Kafungua wapi? Fi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume kazaliwa wapi? Maka. Na upanuzi unafanyika wapi? Maka. Kwa hiyo mwandishi katumia lugha. Kwa wenye kujua lugha ni jambo jepesi. Msikiti unapanuliwa mahala alipozaliwa Mtume katika maulidi. Wao wasema, mnaona bwana, Mtume kafungua kwenye sherehe ya maulidi. Mnaona Mtume nani, mfalme mwenyewe kafanya maulidi bwana. Nini bwana, wacha mchezo, wacha habari yako kijana wewe. Watu male, kumbe wangojea watu. Mnaona gogoro hilo, watu wavungwa wakaviringwa wakaenda na maji, wengine wenye nia za michele wakakaa wakangoja wakala michele yao, lakini tayari watu washavurugwa akili. Maneno ya kilugha yawatatanisha watu. Wengine wasema hawa wanasema Saudi Arabia hawafanyi maulidi, mbona wafanya sherehe za kuzaliwa Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kila mwaka? Hiki kitabu ninacho hapa chaonyesha kila mwaka kwa sherehekewa uzazi, uzao wa huyo mtume wao aitwa Muhammad Abdul Wahhab. Urongo, uzandiki, mijitu ya motoni, kazi yao kusema uongo. Mimi nimekaa miaka 10, hakuna siku moja kumefanywa sherehe ya mazazi ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Kuna wiki moja ilifanywa ya kufanya research juu ya maandiko na kazi aliyoifanya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika chuo kinachoitwa Imam Muhammad bin Saud. Wameitishwa wanachuoni ulimwengu mzima kujatoa mihadhara juu ya kazi aliyoifanya nzito huyu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ya tauhidi, vitabu alivyoandika na uadui aliofanyiwa. Kwa hiyo mihadhara ile ikafanyika wiki nzima na mimi nimehudhuria. Kukatolewa research vitabu vya wanachuoni wale mbalimbali kuelezea sera ya bwana huyu jinsi alivyopambana na washirikina katika bara Arabu. Hiyo imefanyika wiki moja na haijafanyika tena, wala haikuwa ni sherehe ya mazazi, imefanyika siku ambayo wala hakuzaliwa. Sasa wamechukua vile vitabu waonyesha watu, mnaona bwana, usbuu Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Haya mliwahi kusikia nyinyi, wiki nzima kapewa. Angalau sisi twafanya siku moja, wao wafanya maulidi wiki nzima. Wacha mchezo kijana wewe. Maneno ya uongo wanayasema kuwaviringa watu akili, ili mradi waone kwamba mambo haya yamekubalika hata huko Arabuni. Hatukatai mashia wako wasoma maulidi, wako mashia na masharifu wanafanya maulidi majumbani, lakini hathubutu mtu kusimama kiwanjani kama tangamano akafanya maulidi, pigwa bakora, bid'a, mubtadi, hawezi pigwa kabisa, atapigwa kabisa.
Anafanya kwa majificho, kwa sababu ni jambo ambalo limezuliwa, halimo katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu nukta nyingine ambayo ni muhimu kuizingatia kwa kila wenye kusoma maulidi, wajue wanafanya maovu mbalimbali. Kuna maovu yasiyokuwa ya kielimu na maovu ya kielimu. Mambo yananasibishwa na elimu, kumbe ni ushirikina na uovu. Mambo gani yanayofanywa ndani ya maulidi? Ndani ya maulidi mna taarabu, wanaita taarabu halali. Nyimbo zile zile za maulidi ndio zachukuliwa zikatiwa nyimbo za taarabu, zatiwa kwenye, zabadilishwa maneno tu. Au mara nyingine nyimbo za ngoma. Sa ule uimbaji unakwenda vile vile kama ngoma. Ngoma zetu mashuhuri humu, chela sijui nini. We kaa usikilize maulidi, mara nyingi utadhania nchela kimepita. Aha, mtume, haya mtume, aha mtume, haya mtume. Ni chela hicho kimekuja cha kisasa, eh? Kwa hiyo utawakuta wanatashabaha na watu wa ngoma. Vile vile wamegeuza ni misimu ya pikniki. Mashuhuri wanaokwenda kwenye maulidi ya Amu ni mikusanyiko ya vijana wahuni, walevi na wala mirungi, wazinzi. Kazi yao ni kuopoa watoto wa kike wadogo wadogo katika maulidi. Nyie mwamswalia Mtume, wao waswalia maovu. Kazi yao hiyo. Mwaka jana, mwaka juzi tulionyesha nani hii Malika hualikwa hasa mwimbaji mashuhuri wa taarabu huenda Lamu akapiga mziki wiki nzima ya maulidi, aambiwa aadhimisha taarabu, anaadhimisha mazazi ya Mtume. Na hili halitokuwa geni, kwa sababu tumeona mashekhe wakubwa wa Unguja wameita matarabu manyumbani mwao, itakuwa hawa walioita kwenye viwanja. Ni mambo maovu yanafanyika, kwa sababu katika Uislamu mangoma ni haramu. Ngoma zimehalalishwa ni wanawake, tena madufu, siku za harusi, siku za Idi. Hakuna mahala pameruhusu ngoma wakati wote. Hata wenyewe wanasema mara nyingi kwamba hata hao wenye kupiga, katika kitabu As-Saika ukurasa wa 17 anakiri kwamba ngoma zimekatazwa. Anasema annahi an darbi ad-dufi innama dhalika fima idha iktarana darbu ad-duf bimaazif ukhra au bifi'lin muharram. Asema yeye anaamini kuna makatazo, lakini asema makatazo ya kukataza madufu hakika ikiwa yatachanganywa madufu na ala nyingine za mziki, maazif, ndio hapa patapatikana uharamu, au kukiwa ndani yake kuna jambo la haramu. Wao wanahalalisha madufu, lakini kwa sharti pia. Angalia sharti hili hata halifuatwi na wenyewe. Wao wanasema dufu ziwe kavu ndio zinakuwa halali, lakini dufu kwa maana ya samai, ikawa watu wamekaa na mafirimbi wamelegeza midomo, hii si sawasawa. Wa tayari wametia uharamu ndani kwa mujibu wa matamshi yao wenyewe, bali yanakuwa haramu zaidi kwa sababu wanaume katika Uislamu wamekatazwa kupiga ngoma aina yoyote. Na haya maneno yanasemwa na wanachuoni, vitabu twavitaja kila siku. Hiki kitabu kimeandikwa na mwanachuoni Ibn Hajar al-Makki Al-Haythami. Anasema nini kuhusu wanachuoni walivyokuwa wakiangalia wapiga dufu? Anasema katika ukurasa wa 96, wa darbu dufu la yahillu illa linnisa, kupiga dufu hakufai illa kwa wanawake. Liannahu fil asli min a'malihinna, kwa sababu kwa asli ni katika kazi zao hizo kupiga dufu. Wakad la'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina binnisa, na Mtume amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake. Kwa hiyo kupiga dufu ni kazi ya wanawake. Ukaona wanaume wamekaa na wao, ha mtume, ha mtume, tayari wamejifananisha na wanawake. Kwa hiyo uharamu unapatikana, inakuwa tendo lile linakuwa ni haramu.
Tukisema twafanya mazazi ya Mtume tukatia vitu vile vya haramu, inakuwa tendo lile linakuwa ni haramu kabla ya hili lenyewe la kumswalia Mtume au kusema kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu na michanganyiko, alhamdulillah, hii kukemea kemea siku hizi mazafa waambizana, wanawake mbali, wanaume mbali, lakini humu walikuwa wachanganyika na kuimba bogi la Mtume, Mtume. Wanawake waambie waachie mabogi wampe Mtume siku hiyo, wachanganyika wanawake na wanaume. Sasa hii kukemea kemea inasaidia, na ndio mwanzo wa kufa maulidi, kwa sababu zamani waambiwa jiachieni tu maadamu mwasherehekea nyinyi sawa, lakini sasa makemeo yanasaidia, wanaachaacha hivi. Ndio twasema maulidi yanakufa, tunasema maulidi yanakufa. Semeni amin inshallah. Haya mambo gani mengine yametiwa humo ndani ya ushirikina? Sisi twasoma siku zote kwenye barazanji, wa usalli wa usallimu ala an-nuri al-mawsufi bitaqaddumi wal awwaliya. Lazima ulegeze pua kidogo, sallallahu alayhi. Mwaitikia miitikio ya kuiunga mkono shirki. Ana maana gani hapa maneno haya? Maneno haya huyu Muhammad Nawawi aliandika Madariji Saudi, anasema maneno haya maana yake vile ukisema wa usalli wa usallimu ala nuri almawsufi bitaqaddumi wal awwaliya, namswalia na kumsalimia, kuisalimia nuru iliyosifiwa kwa utangu na umwanzo. Hiyo nuru ya Muhammadi yenye kusifiwa kwa utangu na umwanzo. Asema ai kaunihi awalan binisba lisairi lmakhlukat, yani maksudio yake umwanzo na utangu ni kwamba imeanza mwanzo kuliko viumbe vyote. Nuru hii ni ya mwanzo kuliko viumbe vyote, kwamba Mtume Mwenyezi Mungu alianza kuumba nuru ya Mtume Muhammad. Ndio maneno tunaambiwa huko. Kwanza kabisa kabla ya kuumba hata kalamu, kaanza kuumba nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithi Abdullahi Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kama inavyosemwa. Anataja hadithi hii, anasingiziwa huyu Jafar nani Jabiri huyu kwamba kasema annahu sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an awwali ma khalaqahu Allah ta'ala qala inna Allah khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika, kwamba kamuuliza Mtume ni kitu gani kilichoumbwa mwanzo na Mwenyezi Mungu? Akasema Mtume, hakika Mwenyezi Mungu ameumba kabla ya vitu vyote nuru ya nabii, ameumba nuru ya nabii wako. Kwa hiyo eti inathibitishwa kwa hadithi hii kwamba maneno ya Mtume mwenyewe. Halafu falamma arada an yakhluqa alkhalqa kasama dhalika an-nur arba'ata ajza. Halafu sasa alipotaka kuumba vitu, ile nuru ya Mtume ile aliyoiumba akaigawa mapande manne. Fakhalaqa al-awwal al-qalam, nuru ya kwanza ndio akaumba. Nuru ya pili akaumba loh, yani ubao, loh mahfudh, na nuru ya tatu akaumba arshi, akaumba arshi. Hii ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili katika kuumba nuru, wanasema alijimega nuru yake Mwenyezi Mungu mwenyewe ikawa kaa hiyo jinuru hilo lenda kamega kutoka kwenye dhati yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu mtume ana sifa za uungu. Hii jamani ni itikadi ya Kishia hii moja kwa moja hii. Hii ni itikadi ya Kishia kwa sababu hawa mashia ndio wenye itikadi hizi kwamba mtume na maimamu 12 wana sifa za uungu, na mahadithi haya yamezushwa akachomekwa kwenye mavitabu ya Maulidi ili yaonekane kwamba ni sehemu ya ibada na ni sehemu ya dini yetu. Lakini ukweli hadithi iliyokuwa sahihi Ahlusunna wal Jamaa imepokelewa na Imamu Abu Daudi na sahaba Ubada ibn Samit anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ni kalamu. Faqala lahu uktub, akaiambia kalamu andika. Faqala ya Rabb wa madha aktub, Mwenyezi Mungu niseme niandike nini? Qala uktub maqadira kulla shay, andika makadirio ya kila kitu, kudra ya kila kitu andika, hatta taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Kwa hiyo sisi kwa itikadi yetu kwamba aliyeumbwa mwanzo ni kalamu, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyoitakidi watu. Tena imekwenda sasa itikadi kwamba nuru hii imemfanya yeye mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kama jitochi, kwa ile nuru aliyokuwa nayo aliyoipata kwa Mola wake. Hata yaambiwa mvisa vya bandia vyasemwa na hawa wanaokuja kutapeli watu humu, kula nyama za watu kwenye mahoteli humu. Wasema mtume jinsi nuru yake ilivyokuwa kubwa, mkewe mmoja aliangusha sindano usiku. Alipokuja mtume, basi ile sindano likaonekana, maanake atoa nuru saa zote. Haya maneno hayana isnadi sahihi, maneno ya kuzuliwa yaliyotiwa ndani ya vitabu vya Maulidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mwanadamu kama sisi, pale aliposema, anasema kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya innama ilahukum ilahun wahid. Anasema sema wewe Muhammad, watu wasije wakapotosha, waambie watu mimi ni mwanadamu mfano wenu, ila mimi ninaletewa wahyi. Semeni hakika Mwenyezi Mungu Mola wenu ni mmoja tu, hakuna miungu wawili. Haya ni maneno ya kupinga itikadi ya kumgeuza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni Mungu, ambayo ni itikadi iliyotolewa kwenye madhehebu ya Mayahudi na Manasara. Mayahudi wanasema Uzair ibn Allah na Manasara wanasema Isa ni mtoto wa Mungu. Ndivyo walivyofanya Mayahudi kuingiza sumu zao katika Uislamu, na ndiyo maneno wanayosema ndani ya Biblia. Huko mwanzo kulikuwa na neno, hilo neno lilikuwa kwa neno. Nani huyo? Yesu. Mwisho huyo neno ndio Mungu mwenyewe. Yamo humu yanaandikwa. Ndiyo sasa imekwenda Wakristo wanamuitakidi Yesu kuwa ndio Mwokozi na kuimba na kuimbisha watoto, baba na mama walitulea sote, sasa kazi ya Yesu, oh kazi ya Yesu, oh kazi ya Yesu, kutulea na kututunza, oh kazi ya Yesu. Tayari kazi ya Muhammadi kutulea na kututunza na kutuhifadhi. Maneno yanaandikwa na Al-Busairi katika kitabu chake mashuhuri kabisa. Kitabu hiki mashuhuri watu wanataabadi nacho, Al-Busairi. Kitabu hiki kinaitwa Burda, kimeandikwa na Al-Busairi. Watu wanataabadi na maneno yaliyokuwemo humu ndani. Ukisoma visa vya mazazi ya Mtume vilivyomo ndani humu, basi wewe utapata shafaa siku ya Kiyama, utapata hivi, utapata hivi, maneno chungu nzima. Ndio maona huyu mtungaji kakiandika kwa maji ya dhahabu, kina rangi ya dhahabu, ni golden cover hii. Mna maneno ya ushirikina ndani ya Maulidi ya Al-Busairi humu. Maneno haya haya ya Wakristo wanasemaje? Ya akrama alkhalq mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamami. Anasema tena, ninawafasiria kwa Kiingereza msije mkasema twatia maneno yetu halafu tutasema kwa Kiswahili. Mfasiri wa Kiingereza anasema katika kufasiri ubeti huu anasema, O thou most generous of mankind, I have no one to take refuge with except thee. Sina mtu wa kumkimbilia isipokuwa wewe Muhammad, ya akramul khalqi. Hii ni maneno ya ushirikina bwana. To seek refuge is to Allah subhanahu wa ta'ala. Makimbilio mwanadamu yatakiwa ayafanye kwa Mola wake. Huyu ni basharun mithlukum, hana uwezo wa kumsaidia mtu zaidi ya kumpa hidayatul irshad. Ndio maana akawaita jamaa zake wa karibu, ya Al-Abbas, ya Fatima, ya Ali. Kila mmoja anamwita anamwambia mwanawe, ya Fatima binti Muhammad. Hadithi sahihi.
Salini min mali ma shit, niulize katika mali yangu utakacho. Fa inni la aghni ankum min Allah, anki min Allah shay'a, sitokusaidia chochote katika mambo ya dini na ibada. Labda ni utajiri wangu, mali yangu nitakupa wataka, lakini wewe na matendo yako siku ya Kiyama, wewe na matendo yako. Ukiwa utafanya mazuri, Mungu atakulipa mazuri yako. Ukifanya mabaya utalipwa mabaya. Sio kwa sababu eti umetoka kwenye damu yangu basi upate guarantee usifanye matendo. Hii ni itikadi ya Ahlusunna wal Jamaa, si mtume wala si mwanawe wala si nani, hawana sifa ya uungu. Ndio maana tukatakiwa tumtakie rahma Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye anahitaji rahma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi tumgeuze kwamba yeye ndiye ambaye mwenye kufanya mambo ya uwezo wa Mwenyezi Mungu? Anasemaje tena humu ndani? Asema fa inna min judika dunya wa dharrataha, katika utajiri ulionao wewe Muhammad ni dunia na akhira, yote umepewa wewe. Wa min ulumika ilma al-lawhi wal qalam, na katika ilmu uliopewa ni ilmu ya lawhin mahfudh na kalamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ilmu al-ghaibu maana yake. Wakati ndani ya Qur'ani anasema lau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani su, lau ningelijua ghaibu mimi ningezidisha kheri wala nisingefikwa na madhara. Leo abebeshwa sifa hapa, aambiwa ajua makadiru samaa, yaliyoandikwa katika lauhin mahfudh yote ajua. Mtume alishindwa kuwajua hata manafiki wa Madina, ameshindwa kuwajua. Aambiwa wewe huwajui, sisi twawajua. Leo aambiwa akabebeshwa ajua yote makadiru samawati wal ardh. Na haya jamani, twasema ni mambo ya itikadi za Mashia. Wanasemaje Mashia katika Al-Kulaini? Wanasema anna al-aimma alayhim salam ya'lamuna ilmun man kana wama yakunu wa annahu la yakhfa alayhim shay salawatullahi alayhim. Maimamu wao 12 wanajua ilmu ya mambo yaliyopita na wanajua ilmu yatakayokuja, na kwamba hawatofichikamana mbele ya nyoyo zao chochote, kila kitu watajua. Haya maneno yako katika kitabu mashuhuri Usul Kafi cha Al-Kulaini sahifa 260. Kwa hiyo wao mtume na maimamu 12 wote washindana na Mungu, wajua kila kitu na wanajua siku zao za kufa, na siku akija malaika wa mauti akitaka kuwatoa roho awakhiarisha kwanza. Je, leo mwataka kuaga dunia? Ngoja bwana, njoo mwezi ujao, mfungo pili, mfungo sita, mfungo saba, tarehe fulani. Akija, ngoja kidogo bwana, ngoja. Wana khiari wanasema ya kuchagua. Wamewapachika sifa za uungu, na ndiyo yaliyotiwa ndani ya mambo haya ya Maulidi. Ndani ni mambo ya uovu mtupu yametiwa, ya kumpa sifa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo si zake. Na haya alihadharisha Waislamu. Anasemaje sallallahu alaihi wasallam? La tuturuni kama atraat an-nasara Isa ibn Maryam, msinitukuze na kuchupa mipaka katika sifa kama walivyowasifia Makristo kumsifia Isa alayhi salam. Wamekwenda mpaka wakamgeuza ni Mungu, ndio mwokozi, ndio mponyi, ndio mwenye kutegemewa, ndio mwenye kukimbiliwa. Makanisa yote haya yameshamgeuza Isa kuwa ni Mungu. Kuna gari la bwana mmoja Mchaga kaandika Yesu ni Mungu. Yeye aona mwamchelewesha nyinyi, mwasema Yesu mtoto wa Mungu, yeye kasema sasa Yesu ni Mungu. Lori. Wengine Yesu ni mwokozi. Ndiyo itikadi iliyomo leo kwa Waislamu kwamba mtume ndio mwokozi. Mtume uokozi wake unaishilia katika hidaya, mwongozo aliotuletea. Lakini hidaya Lahabi wamekufa makafiri. Kama ana uwezo jamaa zake wa karibu si angewatoa peponi, lakini wapi? Aambiwa bwana, wewe huwezi kuongoza watu unaowataka wewe, Mwenyezi Mungu anaongoza anaowataka.
Hii kuonyesha kwamba Mungu ni superior kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatusemi Mtume hana miujiza. Fikra za makosa za fitna zinatolewa na watu waovu kusema Ansaru Sunna wanasema Mtume eti kama mtu tu, ili kuleta picha mbaya ionekane kwamba sisi twamdhalilisha Mtume. Hapana bwana, sisi twamtukuza Mtume sana. Ushahidi wa matendo yetu. Hatutaki Mtume ageuzwe Mungu, na hili ndio jambo aliwahusia Waislamu. Lakini masala ya miujiza aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti katika hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya Barazanji humu mna maneno ya ajabu ya miujiza yametiwa, yameletwa, ni visa vya Israiliati vimetungwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku alipozaliwa, kwanza ile nuru yake ilivyokuwa na nguvu, basi maneno haya yameambiwa na yamesemwa na Muhammad Nawawi katika kitabu chake Madarij Suud. Anasema siku alipozaliwa palitoka nuru kwenye utupu wa Mtume, utupu wa mama Amina, mama yake Mtume. Utupu ule ulitoa jinuru paa likaalika mpaka vile Shamu kule Syria, majengo makubwa ya ghorofa yakamulikwa siku ile, watu wakayaona. Syria ni kilomita karibu 1400 kutoka Maka. Yaani sasa haya maneno ya kumtukuza, kumdhalilisha, hii maneno ya kuzungumza tupu za wanawake kwenye maulidi na watu sallallahu alaihi, maneno ya urongo hayakuthibiti haya. Maneno yamenukuliwa na watu kutaka kumpachika Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa si zake, au mengine wanayasema kwamba Mtume sallallahu alaihi siku amezaliwa basi wanyama wa Kikureshi. Hayakuthibiti haya. Ng'ombe wapita na mbuzi na ngamia wabashiria watu, jamani, mna habari Mtume kazaliwa huko, bo ng'ombe nani kazaliwa, bo wu, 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 ng'ombe wapita kila mahala, wazungumza kwa lugha ya fasaha ya Kiarabu. Yana maana gani maneno haya bwana? Mtume amekataza, la tuturuni kama aturati nasara Isa ibn Maryam, msinipe sifa ambazo si zangu. Mtume zimethibiti hadithi zinazoonyesha amefanya miujiza. Maji yamewahi kumtoka wakati wa shida, Waislamu wako katika vita, hawana maji. Mtume akajaliwa na Mwenyezi Mungu, maji yakatoka katika vidole. Hadithi sahihi. Ikija hadithi sahihi tunaikubali, lakini visa vya kuundaunda vinavyomfanya aonekane kwamba ana hadhi ya kiunguungu hivi hatuwezi kuvikubali. Sasa wanasema mara nyingine, yani wamekwenda mpaka wana kanuni za mbeti zimemweka Mtume manzila yake ya ubinadamu. Msikilizeni mzaire huyu anakuja kutapeli. Kaandika kitabu Mtukufu wa Mwanzo na wa Mwisho Nabii Muhammad. Sikiliza anavyokanyaga hadithi za Mtume, anavyozidharau na kuzidhalilisha. Kisa zimepokewa na Bukhari na Muslim na Abu Huraira. Ndio hapa nkagutuka nkasema huyu ni Shia. Kaja kavaa vazi la usuni kutapeli mapilao ya watu kwenye mahoteli ya watu. Wanakujua wenyewe wanaomkaribisha. Anasema, sikiliza maneno ya kutapeli haya. Kuna sifa nzuri na mbaya, na sisi twaelewa sifa na kumzungumza mtajwa fulani kwa umbile lake na tabia yake. Jambo kama hili hawatakatazwa Waislamu kumtaja na kumzungumza nabii wao mpendwa kwa matendo yake mazuri, ili yawe ni kiigizo kwa umma wake. Allah kasema sura ya 33:21, mnao mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutashikaje mfano wake kutokusoma na kusomewa? Yaani kama tutosemewa habari za sifa za Mtume, maneno yanaonekana mazuri haya, au sivyo jamani? Lazima tujifunze sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tumuige. Mwenyezi Mungu asema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kwa hiyo lazima tujue kaeka ndevu namna gani, kavaa nguo namna gani, lakini yeye hakusudii sifa hizi, akusudia zile za ushirikina. Asema tutashikaje mfano kutoka kwa kutokusoma au kusomewa? Twafahamu kuna vijana leo wananunuliwa hapa wakusudia Answari. Vile ukimsikia misikitini huko kuna vijana leo wampinga Mtume, hawamtaki, ni hawa Answari. Sikiliza asemaje, wananunuliwa kwa pesa na kuuza imani yao kwa thamani ndogo ya dunia ili kufarikisha umma na kuwapoteza, na wengine kujidai ya kwamba Mtume Muhammad sawa ni kama wao. Haya, nani alidai maneno haya? Aya inasema yuha ilayya, ni mwanadamu lakini amepewa wahi. Haya, sisi ni sawa na mtume jamani, sisi twaletewa wahi. Wanaosema analetewa wahi ni Makadiani, wanasema Ahmad Gulam Mirza aletewa. Sisi hatusemi hivyo, twasema wahi umekatika. Hawa mashia wanasema wahi unaendelea. Fatima akapewa wahi baada ya kufa kwa mtume, kaletewa mishaf Fatima, kazungumza moja kwa moja Jibrili na Fatima. Ni mambo ya ushia, lakini sisi hatusemi kwamba mtume ni sawa na sisi kwa maana ya hadhi yake eti ni ndogo sawa na sisi. Hapana, sisi tunaamini daraja ya mtume ni kubwa kuliko sisi na masahaba na wanadamu wote. Yeye ni sayyidul bashar, tunakubali. Lakini je, mtume ameumbwa na kitu kisichokuwa udongo? Yeye anasema yeye ni bani Adam, mimi ni binadamu, ni sayyidi wa bani Adam na sijifakharishi. Kwa hiyo yeye ameumbwa kutokana na udongo kama vile mtume Adam alivyoumbwa, Nabii Adam alivyoumbwa. Ukisema mtume si sawa na sisi, tutakuuliza kaumbwa na nini? Ukisema nuru ni kosa, kwa sababu yeye mwenyewe anasema ni bani Adam. Itakuwa tayari wewe umemgeuza kwamba ana sifa ya uungu kama vile Yesu mnavyomfanya nyinyi. Kama ukisema ameumbwa kwa nuru, itakuwa ni malaika. Ikiwa utasema kaumbwa na kitu kingine chochote, umemtoa katika sifa ya ubinadamu. Anaendelea kusema sasa haya maneno maovu anayasema, asema na wengine hujidai ya kwamba Mtume Muhammad sawa ni kama wao, hadithi zao hizo ijapokuwa wazipe wapokezi Bukhari na Muslim kutoka kwa Abi Huraira, inaleta fikra ya kupunguza cheo na heshima ya nabii, hatuwezi kuzikubali. Sisi twaamini hadithi kuna samu illa samu wa taa, kwa sababu hamna hadithi ya ushirikina hata moja. Hadithi twasema vitabu viwili hivi ni vitabu sahihi, na sahaba huyu ni mtukufu na azi kwetu sisi, kwa sababu amepokea hadithi kutoka Mashia. Wamemdhalilisha huyu kwa sababu hadithi zake nyingi Muslim wamekataa Bukhari na Muslim vile vile. Huyu nani hii Mayunga kaandika maneno kuhusu Abu Huraira, asema Abu Huraira mwenda wazimu. Haya maneno haya yanasemwa na Mzairi, asema hatuwezi hata umletee hadithi ya Bukhari, asema hawezi kuikubali hadithi ambayo inapinga ushirikina, kumgeuza mtume kwamba ni Mungu. Asema maadamu imekuja ndani ya Bukhari au Muslim au Abu Huraira, hatuwezi kuikubali. Na huyu ndio akaalikwa, akalishwa mapilau, akala mapronzi, watu wasema kiboko huyu, kiboko ya Answari, kiboko ya Answari. Mtoto wa darasa la 5 amemtohoa juzi hapa, mpaka akafukuzwa na wenyeji, ambua huna adabu wewe. Kiboko ya mtoto wa darasa la 5 amekwenda kumuuliza maswali ya Najidi, kashindwa kujibu. Asimama kwenye misikiti akawaambia, Najidi mtume kasema alfitna min hahuna, kakusudia Najidi alipotoka Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Wakati vitabu vya hadithi vilivyotoa hadithi hii Imam Bukhari wenye kusherehesha mwanachuoni Ibn Hajar anasema makusudio ya Najidi hapa ni Iraki, na ndio kulikoanza madhehebu ya Ushia. Mashia walipogundua Wasuni wametaja Iraki kwa kauli za masahaba, wakaona wageuze kibao sasa, wadanganye watu. Mmesikia Najidi bwana, Najidi ni huku alikotoka Muhammad Abdul Wahhab. Watu hawajui kusoma, yeye ndio anabeba fikra hizi anazizagaza kwenye misikiti. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kuna mambo mengi ambayo hatukuyataja kwa sababu hatutaki muhadhara ukawa mrefu, lakini tungeamua kukaa mpaka asubuhi tukachambua neno kwa neno, lakini ni wakati ni mrefu. Tutaendelea kuzungumza mambo yale ambayo ni muhimu tu, ambayo yamo ndani ya vitabu vya Barazanji au vya Maulidi. Katika Barazanji Kuna maneno yamo ya ubeti mmoja anasema, hadha waqad istahsana qiyama inda dhikri maulidi sharif wa immatun dhaw riwayatin wa rawiya sallallahu alayhi. Yani anasema wamefanya kuwa ni jambo zuri kusimama pale anapozaliwa Mtume. Anapozaliwa Mtume watu wanasimama, wanasimama na kuimba kasida. Nimezisahau tena maulidi, imeacha kuimba siku nyingi sana, marhaba marhaba sijui nini, ili mradi kwamba akaribishwa, ambiwa Mtume kaingia pale, watu wasimama, wakaweka mirashi, wakaweka nini, wengine waweka glasi za maji ya kunywa, akija anywe kwanza. Saa ya kuzaliwa pale watu wanasimama na wanaliona hili ni jambo muhimu kabisa. Wanakuja masharifu walamu wasema, wanatoa visa vya uongo kudanganya watu. Siku moja mtu mmoja alidharau kusimama maulidini, basi angalia, alishindwa kuamka baada ya maulidi kuisha, miguu yake yote imepooza. Mbona sisi hatupoozi? Abdallah Aneni kaacha kusimama Pongwe, sijui nani, kikosi kizima kimeacha kusimama, mbona hawapoozi? Ganga saba imeshakwisha, hakuna tena maneno ya kudanganyana. Sasa tuangalie msimamo wa wenye maulidi kuhusu kusimama, msimamo wao ni nini? Hatutaki kusema maneno yetu. Huyu mwenye Madariji Suudi Muhammad Nawawi aliyesherehesha Barazanji anasemaje? Anamnukulu mwanachuoni wa Kishafii anaitwa Shabramulasi, anasema jarat adatun kathirun min almuhibbina, imekuwa ni ada ya watu wenye kumpenda Mtume, wanaojidai wampenda Mtume, idha sami'u bidhikri wad'ihi an yaqumu ta'dhiman lahu, wakisikia akitajwa uzao wake basi wanasimama kwa kumwadhimisha. Wa hadha alqiyamu bid'atun la asla laha, la asla lah, asema kisimamo hiki ni uzushi, hakina asili. Maneno haya yamo ndani ya Madariji Suudi ukurasa wa 15. Wenyewe watu wa maulidi wanasema kusimamia Mtume wakati wa maulidi ni uzushi. Sasa msikilizeni Shekhe Almaliki Sharifu asemaje kuhusu kusimama. Nafasiri maneno ya lugha ya Kiarabu kurasa 25, anasema ama kusimama katika maulidi ya Mtume kunapotajwa uzao wake na kutoka kwake duniani, hakika baadhi ya watu wanadhania dhana batili haina asli mbele ya wasomi, bali hata wajinga kabisa katika wanaohudhuria maulidini. Na akasimama na wenye kusimama na dhana hiyo ovu ni kwamba watu wanasimama wakiitakidi kwamba Mtume anaingia katika majlis kipindi hicho kwa kiwiliwili chake. Maneno haya yanasemwa na wanachuoni au walimu wa taasisi za Tanga humu kwamba mwenyewe ahudhuria, na kama wewe humuoni basi macho yako yana matongo, wacha mchezo wewe, futa matongo. Ahudhuria lakini wewe humuoni. Sasa jisharifu la kanusha, lasema ni dhana ovu. Wengine wanadhani dhana mbaya zaidi kwamba ule udi na uturi ni wa Mtume na maji yaliyowekewa katika katikati ya majlis ni ili apate kuyanywa. Yote haya hayampitikii hisia za mwenye akili katika Waislamu. Yaani wenye kuitakidi ni watu wajinga, watu wasio na akili. Ndio maana yake maneno kayasema katika ukurasa wa 25 wa kitabu chake Haula Lihtifali. Haya, huyu mnayemtegemea ndio mtetezi, kawaangusha na yaua maulidi kisirisiri. Na wao wanasema nsharifu mkubwa, kaandikiwa ubeti wa kusifiwa humu katika kitabu As-Saika, kaandikiwa beti za kusifiwa kwamba mwanachuoni mwenye sulala ya Mtume na uongofu upatikane kutoka kwake. Abiati chungu nzima leo awaangusha puu chini, hamna gwando tena. Wacheni bid'a, anawaambia za kusimama simama maulidini. Ndio nikasema jamani, maulidi yatakufa kwa sababu wenyewe yamega polepole. Tangu yaambiwe maulidi, kumbe hata kukaa namna hii maulidi, kuambizana kutumia dawa za mbu, Au klorokwini nini pia maulidi. Sasa tena yamemegwa kwenye kisimamo, yaambiwa mbidaa, yaambiwa maneno ya watu wajinga, vitu vingi ambavyo kwa hakika vinaonekana kwamba havimo katika mapokezi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuangalie baadhi ya kasida zinazosomwa ndani ya maulidi. Manake yule bwana Nawawi, yule Madariji Saudi amesema kusomwe navyo visa vya maulidi na nyimbo kasaidi. Sasa humu mna makasida yasomwa, jamani, mtashangaa. Makasida haya ndani yake yana itikadi za Ushia. Kuna kasida moja popote ukiisoma, watu waliosoma kwa masharifu basi atamaliza mwenyewe. Li khamsatun utfi biha harra alwaba walhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Haya, lete ngoma. Ni nini? Ni maneno ya kuadhimisha maimamu wa Kishia. Anasema mimi nina watu watano hawa, nikiwataja basi ninaweza hata kuzima moto wa Jahannam. Ni nani? Al-Mustafa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikimtaja tu Nabii Muhammad, moto na uzima huko. Nani mwingine? Al-Murtada, majina ya Kishia haya wanamuita hivyo Al-Murtada. Ni nani? Saidina Ali. Na nani? Na watoto wao wajukuu zao wawili, Hasan na Hussein. Na nani? Na Fatima binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa haya maneno watu wanaimbishwa humu, kumbe ni itikadi za Kishia, hawana habari. Wao nkupiga matari, lete mpunga, lete mpunga. Basi wanaokwenda kula mipunga ya watu hawajui maana yake wala hawataki kujua habari zake. Haya, kuna beti nyingine za somwa na madarisi zetu humu, Rabbi salaka bihurmati sayyidatina Khadija, sijui mimi naghmu zake mmezisahau. Atajwa hapa, asema tunakuomba Mola wetu kwa utukufu wa Bi Khadija zaujatul Mustafa ajil lana bil farija, ni mke wa Mtume, kwa hiyo tufarijie haraka wewe Mola kwa haki ya Bi Khadija. Kisha watajwa nani? Wal Hasan wal Husain ahlu sifati aljamila.